Ibada ya Jumapili katika kanisa la Nuru AIC Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, iliyowaleta pamoja viongozi mbalimbali ikiwemo Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen, ilitoa nafasi murwa kwa viongozi hao kuzungumzia visa vya utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Kulingana na Waziri Murkomen, utovu wa usalama Trans Nzoia unatokana na wahuni wanaotumiwa na wanasiasa maeneo hayo kuzua vurugu hasa katika hafla za mazishi, lengo kuu likiwa ni kujitafutia umaarufu miongoni mwa wenyeji.
Shida ya Trans Nzoia ni uchochezi, ni siasa mbaya, ni siasa ambayo haina maana, ni siasa ambayo viongozi, na sijasema mmoja, viongozi, yeah? Badala ya mtu kwenda mkutano peke yake kwa sababu alichaguliwa peke yake, anasanya goons, na gangs na kanyaga wa mama wakipita. Kama wewe ulichaguliwa na wewe uliombewa kura, mtu ameenda kupanga laini kuomba wewe kura, why do you have to come with 50 people wenye wanasukuma watu? Mtu ujuani kabisa na hiyo familia, hujui hata nani amefariki, lakini umetumia pesa mingi kusanya goons. We unajua tu, unauliza tu Alan Chesang tukua pale, unasema yes, bas. Unaanza kupanga yako, wanakutana na ya huyu, mnaanza kulingana mawe, mazishi inasambaratika.
Murkomen akiwahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuwa serikali inajitahidi kukabiliana na majambazi pamoja na wahuni ili kurejesha amani Trans Nzoia na kuhakikisha wanasiasa wanaendeleza siasa kwa njia ya amani.
Tulimwambia county commissioner hapa, kanyaga chini, make sure that we dismantle all the gangs wenye wako katika hii county ya Trans Nzoia. Tunataka kurudi politics of decency.
Waziri huyo akitoa wito kwa wananchi kutokubali siasa za ukabila na migawanyiko, huku akiwataka viongozi kutowachochea wananchi.
Mimi nawaomba viongozi na wananchi, nyinyi mkikataa siasa ya ukabila, siasa ya kelele, siasa ya fujo, hata hawa leaders hawatapata ile opportunity ya kutumia kelele kuumiza watu wengine. I want to request you also with your own governor. Wakati mnaketi chini, tell him that as a person who has been in security sector, he must behave like one, because it is important for us to keep this county to be one.
Zaidi ya hayo, Murkomen ameahidi kukabiliana na uuzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya katika kaunti hiyo, akitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kuhusu biashara hiyo haramu.
Tusaidiane kupambana na pombe na bangi, yeah? Haswa kwa town hapa. Ongea na watu hapo ujue nini inaendelea hapa, kwa nini pombe inauzwa hapa. Usikuwe tu complain unasema pombe imetushinda.
James Mwangi, Undugu TV.